Somo la kitabu cha Hekima ya Sulemani, sura ya 2, aya ya 12, ya 17 hadi ya 20. Zaidi ya hayo tumwotee mtu wa haki, maana hatuna haja naye, naye yu kinyume cha matendo yetu. Atukaripia ya kama tumeiasi Torati na kutushitaki ya kama tumekosa adabu. Haya na tuone kama maneno yake ni kweli. Tufanye kujaribu yatakayompata wakati wa mwisho wake. Mradi mwenye haki akiwa ni mwana wa Mungu, yeye atamtegemeza na kumwokoa mikononi mwa adui zake. Na tumhakikishe kwa jeuri na maumivu, ili tujifunze upole wake na kuithibitisha saburi yake akidhulumiwa. Hata tumhukumu auawe mauti ya aibu, maana ataangaliwa sawasawa na maneno yake. Neno la Bwana.
Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. E Mungu, kwa jina lako uniokoe, na kwa uwezo wako unifanyie hukumu. E Mungu, uyasikie maombi yangu, uyasikilize maneno ya kinywa changu. Kwa maana wageni wamenishambulia, wote watishao wanaitafuta nafsi yangu. Hawakumweka Mungu mbele yao. Tazama, Mungu anayenisaidia, Bwana ndiye anayeitegemeza nafsi yangu. Kwa ukunjufu wa moyo nitakutolea dhabihu. E Bwana, nitalishukuru jina lako maana ni jema.
Somo la waraka wa Yakobo kwa watu wote, sura ya 3 aya ya 16 hadi sura ya 4 aya ya 3. Hapo palipo wivu na ugomvi, ndipo palipo machafuko na kila tendo baya. Lakini hekima itokayo juu kwanza ni safi, tena ni ya amani, ya upole, tayari kusikiliza maneno ya watu, imejaa rehema na matunda mema, haina fitina, haina unafiki. Na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Vita vyatoka wapi? Na mapigano yaliyoko kati yenu yatoka wapi? Si humu katika tamaa zenu zifanyazo vita katika viungo vyenu. Mwatamani wala hamna kitu, mwaua na kuona wivu wala hamwezi kupata. Mwafanya vita na kupigana wala hamna kitu, kwa kuwa hamwombi. Hata mwaomba wala hampati, kwa sababu mwaomba vibaya, ili mvitumie kwa tamaa zenu. Neno la Bwana.
Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Marko.
Yesu na wanafunzi wake walitoka huko wakapita katikati ya Galilaya. Yesu hakutaka mtu kujua, kwa sababu alikuwa akiwafundisha wanafunzi wake. Akawaambia, Mwana wa Adamu yuenda kutiwa katika mikono ya watu, nao watamuua. Hata akisha kuuawa, baada ya siku tatu atafufuka. Lakini hawakulifahamu neno lile, wakaogopa kumuuliza. Wakafika Kapernaumu. Hata alipokuwamo nyumbani, akawauliza, mlishindania nini njiani? Wakanyamaza, kwa maana njiani walibishana wao kwa wao ni nani aliye mkubwa. Akaketi chini, akawaita wale tenashara, akawaambia, mtu atakayekuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Akatoa kitoto, akamweka katikati yao, akamkumbatia, akawaambia, mtu akimpokea mtoto mmoja wa namna hii kwa jina langu, anipokea mimi, na mtu akinipokea mimi, humpokea si mimi, bali yeye aliyenituma. Neno